Tuwe na Ule Moyo Wa Kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu anaturuzuku, kwa sababu leo hii ukiona labda jirani yako anampeleka mwanaye kwenye Idi labda kutembea na gari, wewe uwezo wako kwenda kwa daladala, hutakiwi wewe tunasema kutamani mafanikio kwa maana ya ile kupata motivation ni vizuri, lakini sio labda kumfanyia husda au kuona kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu kampa yule mimi hajanipa.
Mm. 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 Mm.
Na katika kama sio juzi jana nilikuwa namsikiliza shehe mmoja anasema, wewe ukijiona hauna, yani wewe unaona na hali yako hiyo ndogo, unajiona labda Mwenyezi Mungu amekunyima, hajakubariki, basi mtazame wa chini yako zaidi.
Mm. Mm. Ah.
Inawezekana wewe uwezo wa kwenda kwa miguu wewe ni bora zaidi, kuna mtu hata hiyo kwa miguu anashindwa, kwa sababu wewe ukipanda daladala si unalipa nauli, yule kaenda na gari, ila wewe unaenda kwa daladala utalipa nauli.
Ndio. Mm.
Kuna mtu hata ile nauli ya kulipa daladala ampeleke kule mwanae ameshindwa. Kwa hiyo katika mtazamo huu au muktadha huu tunatakiwa tujue kwamba kwanza tunatakiwa turidhike na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amefanyaje, ameturuzuku. Lakini kwenye kuridhika huku tuangalie sasa asbabu za kuweza kuongeza hivi vipato vyetu. Maanake hili nalo inabidi pia tuliangalie, kwa sababu duniani Mwenyezi Mungu alivyotuleta akatuleta kwa ajili ya kufanya ibada, lakini pia hata kutafuta riziki sisi tunafahamu ni ibada, si ndio?
Mm.
Kwa sababu wewe huwezi ukawa na familia eti umelala unasema Mwenyezi Mungu namuomba usiku atakuletea.
Mm. Naomba niletee.
Kwa hiyo hata kwenye kutafuta riziki ni ibada. Kwa hiyo sasa pale ambapo unaona kwamba Idi inafika, kuna watu wenye vipato mbalimbali, kuna changamoto mbalimbali unazozipitia, basi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile hali zetu, lakini kuchukua initiative, kuchukua hatua kwa ajili ya kuweza kuangalia labda Idi hii watoto walipata nguo moja, lakini mshukuru Mungu, alafu fanya bidii basi inayokuja angalau waweze kufanyaje kupata zingine mbili. Kwa hiyo katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, basi na bidii tuziongeze katika kutafuta hivyo vipato. Kwa hiyo tujitahidi kwenye kuridhika, lakini vile vile kuongeza nguvu au kuongeza bidii katika kutafuta vipato, huku tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mtoaji wa riziki.